Tukianzia hapa nyumbani, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club imefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kuichapa mabao 6-0 klabu ya Jwaneng Galaxy kutoka nchini Botswana. Mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng uliochezwa tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka 2024 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Simba ilijikuta ikiibuka na ushindi wa mabao 6-0 na kuchukua alama 3 akiwa nyumbani, mabao yaliyowekwa kimiani na Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama, Kibu Dennis, Pa Omar Jobe, Ladack Chasambi na Fabrice Luamba Ngoma. Simba inaungana na timu nyingine ikiwemo Dar es Salaam Young Africans kutoka Tanzania, Al Ahly kutoka Misri, Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini, TP Mazembe kutoka DRC Congo, ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast, Petro de Luanda kutoka Angola na Esperance de Tunisia kutoka pale nchini Tunisia. Tukisalia hapa nyumbani, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia amezipongeza klabu za Young Africans na Simba Sport Club kwa kufuzu hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika salamu zake za pongezi, Karia amesema kwa timu mbili za Tanzania kufika hatua ya robo fainali CAF ni kielelezo cha kukua kwa mpira wa miguu wa Tanzania ambao umekuwa ukipiga hatua kusogea mbele. Rais Karia amesema uwekezaji mkubwa unaofanywa na wadau mbalimbali umekuwa chachu kubwa ya maendeleo ya mpira wa miguu nchini kiasi cha kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali yakiwemo ya CAF. Ameziomba klabu za Simba na Young Africans kuhakikisha zinaendelea kujiandaa vizuri na kufanya vizuri katika michezo ya hatua inayofuata. Aidha, amewapongeza wadau mbalimbali wa mpira wa miguu ambao wamekuwa sehemu ya mafanikio hayo. Na hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kupeleka timu mbili katika hatua ya robo fainali kwenye mashindano ya CAF. Na kunako medali za kimataifa, klabu ya Brentford wanafikiria kumnunua mshambuliaji wa Norwich na Marekani Josh Sargent mwenye umri wa miaka 24, huku wakijiandaa kwa ajili ya kuondoka kwa mshambuliaji wao wa Uingereza Ivan Toney mwenye umri wa miaka 27 ambaye anazivutia klabu za Chelsea na Liverpool. Kwinginepo, Liverpool wanatazamiwa kuanza mazungumzo na Andy Robertson kuhusu kandarasi mpya msimu huu wa joto, na hawana wasiwasi na ripoti zinazomhusisha mlinzi huyo wa kushoto wa Scotland mwenye umri wa miaka 29 dhidi ya Bayern Munich. Sasa Manchester City nao na Borussia Dortmund wanamfuatilia mshambuliaji wa AC Milan wa timu ya taifa ya Italy chini ya umri wa miaka 17 Francisco Camarda ambaye anatazamiwa kukataa ofa ya mkataba wa kulipwa katika klabu hiyo ya Serie A atakapofikisha umri wa miaka 16 wiki ijayo. Arsenal wamempa kipaumbele mshambuliaji wa Sport Lisbon na Uswidi mwenye umri wa miaka 25 Victor msimu huu. Tukimaliza pia pale weekend kulikuwa na michezo kadha wa kadha ambapo Manchester United ilikubali kichapo cha mabao 3-1 dhidi ya mahasimu wao ama watani wao Manchester City. Kufikia hapo natamatisha habari za michezo na burudani. Asante mtazamaji wa WRM TV. Narudisha kijiti kwako Abdallah Saidi.